India ulikuwa unakula chakula gani? Ulikuwa na ugali? Na mbona ulikuwa unakula na yeye?
Bwana asifiwe.
Amen.
The Mluhya in me. The Mluhya in me. Ilibidi tubebe unga kutoka Kenya tuende nayo. Kweli kabisa tulibeba unga tukaenda nayo, kwa sababu mimi ugali ndio chakula yangu.
Nilijua.
Alafu alikuwa hawezi kunona kwa sababu Mungu alinipatia ufunuo nikiwa pale, nikamwambia ya kwamba wewe ni midwife, ni midwife na mimi ni mama mjamzito, nimebeba, niko na mimba, niko na mtoto na mtoto anataka kuzaliwa, na mtoto akizaliwa nazaliwa kwenye labor pains, hawezi toka mpaka kuwe na uchungu, na kama hauna uchungu atakuweka maji ya uchungu. So nilikuwa katika uchungu na maumivu, na niko na mimba, mtoto anazaliwa. Bwana asifiwe. Na yeye ndio midwife. Haleluya.
Pigie makofi mazuri midwife.
Midwife hawezi nona,
Pigie makofi mazuri tena.
ako macho anangojea mtoto kutoka, na Mungu alijua ya kwamba yeye ndio yuko na capacity ya kubeba hilo. Tupigie makofi. Mungu akubariki.
Mimi nilikuwa nafikiri labda aliogopa kula because every food we are eating we are putting pepper. A lot of pilipili. Hata chai naweka pilipili kidogo kidogo na kwa chai mzuri. But we thank God. Yes, please. Makofi mazuri kwa dada Anastasia Williamson. Yetu kidume duru na vigelegele. Amen, amen, amen. Kenya sihami. Hata Anastasia unajua angeandika tu barua aseme, wapendwa, wacha tu nikae huku India. Lakini ameamua kurudi wapi? Kuanguka naye. Lakini hakuna kuanguka. Tumepata ingine leo. Ingine inaenda namna gani? Tumepata ingine leo. Inasema namna gani? Yes. Hallelujah. Alright, tunaweza kuendelea zaidi na zaidi. Najua kwamba tuna ratiba nyingine moja ambayo imesalia. Baada ya matoleo tutarudi tena worship, praise and worship. Kwa sasa ningependa kumkaribisha mtumishi wa Bwana ambaye ni yule Mluya mlisikia hapa. Waluya Bwana Yesu asifiwe. Salamu kwa Yesu. Erwani, bendera ya Yesu mlembe. Mlembe libukana. Mlembe khana. Hey. Baba Kikuyu anasema mrembe. Asante sana mtumishi wa Bwana askofu ambaye ni mume wake dada ambaye ni midwife ambaye amekuwa pamoja na dada Anastasia kule India. Najua Wahindi W ni V. They have been in India. So yuko hapa Askofu Ngoi all the way from Mombasa, na kabla aje ningependa kuona watu ambao wamesafiri kutoka Mombasa, maana najua kuna watu wawili watatu hapa wametoka Mombasa. Kuna apostle mmoja nimemwona hapa. Kama umetoka Mombasa tafadhali simama kidogo nikuone. Waliotoka Mombasa wote. Mombasani mpo? Wini kaa chini. Wini ulikuwa Mombasa last year. Sijasema wale wametoka Mombasa holiday. Kwa temba kaa chini. Tafadhali. Let kaa chini. Oh, ni Asha, okay. Haya, Mombasani, Mama Anastasia yuko hapa, dada wacha. Subiri. Kwa haraka haraka msiseme tulienda Nairobi, watu wa Nairobi sijui nini. Sema majina kwa haraka haraka, salimia kanisa kwa haraka.
Hallelujah.
Bible says God watches upon his word to perform it. It does not matter how long it takes. He will perform it because he is watching over what he said. Mungu hawezi kunena jambo kama anajua hatatimiza. Kama anajua hatatimiza, Hawezi kulinena, lakini akilinena atatimiza. Ni jambo gani lililo ngumu kwa Mungu wetu? The Bible says, "Behold, I am the Lord God of all hosts, all flesh. Is there anything too hard for me? There is absolutely nothing." Akisema atatimiza. And he moves mountains. Ni nini asichoweza kutenda? And today as we gather here, according to Deuteronomy 28 and verse 7, the Lord says, "Behold, I am doing something new." Ninatenda jambo jipya na litachipuka sasa hivi, mbona hulioni? Anatengeneza maji nyikani, anatengeneza njia nyikani na maji jangwani. Whatever seems so difficult for you tonight, this afternoon, as you praise the Lord, as you dance for Him, that sweat is not going out of your face, out of your armpit in vain, because the Lord is going to perform what He has said. He's doing something new. Ningelipenda pia kumkaribisha another praise and worship leader atupatie another session. Tuendelee hivyo na hivyo. Baada ya yeye tunamsubiri, nasikia naona our timekeeper Lady B anasema yuko njiani anakuja, si ndio? Anakaribia hapa. Na anapofika mahali hapa, ninaomba kitu kimoja. I don't know how Apostle Osano has organized it. I don't know how Lady B, I don't know how Kwatemba has organized, but I know that we are all going to gather out there. Unaona vile bibi harusi anaingia mahali, tutasimama pale mlangoni, tutaingia, tutapungwa na hewa kidogo, tuingie na yeye huku ndani, tumwambie kwamba tunampenda. Let's usher her with love. Let's just usher her with love. Because all she's coming to do is kumpa Mungu shukurani. Because this far the Lord has brought her. His name is Ebenezer. So, ladies and gentlemen, put your hands together for our worshiper, Brother Fred Omondi. Nina
Rabi, Rabi.
Rabi.
Amen. Bwana asifiwe. Bwana Yesu.
So we thank God amemrudisha kwetu, tuko naye hapa, wacha tukamshughulikie hapa, amerudi kwetu nyumbani. And we thank God for that powerful, powerful testimony and for the midwife, for the services he offered. Israel Mbonyi, nina siri, Worship Africa atakuja hapa tarehe 10 August, atakuwa pale Ulinzi Sports Complex, Lang'ata Road. Sote tunakaribishwa pale, lakini toa, toa, tembea mguu kwenda nyumbani. Tutoe. It's not in vain. It is not in vain. And you're going to give a testimony. So I'd like Ken, plus a few praise and worship ministers to come up here. Not all of you, but watu wanne, praise and worship wanne hivi, njoo nje, alafu Chichi, Chichi, step forward. Haya, geuka. Huyu ni binti wa Anastasia, anaitwa Chichi na ndiye amemfanyia makeup. She is an international makeup artist. Kwa hivyo ukiwa na kazi yoyote, ukitaka makeup inakaa kama ya mama yake, her name is Chichi Anastasia Kiatu Kibwe. Kaa chini, nimekumarket for free.